Of course ilianza Jumatatu, ikienda Jumanne, Jumatano, Alhamis na leo ni Ijumaa. Tumekutana tena kwenye News Basement ya Clouds Media on YouTube. Asante kwa kuendelea kuwa familia, asante kwa kuendelea kuwa mtu poa sana. You're the best over there. Mwenyezi Mungu akubariki wewe pamoja na kazi zako, kwa sababu haujaacha kusubscribe YouTube channel yetu, na ndicho ambacho nakifanya siku zote, na lazima upite kuangalia nini ambacho tumekiweka huko. By the way, nina story nyingi sana za kuweza kushare na wewe time hii hapa kupitia YouTube channel yetu. So kama bado hujasubscribe, fanya kama una subscribe hivi, kila kitu kiweze kukaa fresh sana. Na leo tena nakwambia kwamba ilizoeleka na kana mtoto mzuri Ziza. By the way, leo hayupo, leo yupo Mwanza, ambapo leo historia kubwa sana inakwenda kuandikwa pale Mwanza. So nitakupa story kuhusiana na hicho ambacho kinakwenda kutokea pale Mwanza na story nyingine nyingi ambazo nimekuandalia siku ya leo. By the way, mimi naitwa Tay na karibu sana. Okay, tuanze na nyumbani, Home Sweet Home Tanzania. Kama kawaida, +255 ni sehemu ambayo wapambanaji tunapatikana, ndio maana tunaita Jamhuri ya Wapambanaji, lakini hili ndio eneo ambalo wazalendo tunapatikana pia, inakuwa freshi sana sana sana. Kwenye upande wa Tanzania, tuanzie mkoani Katavi katika wilaya ya Mpanda, halmashauri ya Nsimbo, kata ya Iteka, katika kitongoji cha Masogangwi. Sawa, ambapo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kwa waandishi wa habari na kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Benjamin Kazaba, amesema jana majira ya saa 8 mchana kwenye kitongoji hicho ambacho kina wakazi wengi ambao ni wakulima na wavuvi, walifika sungusungu waliotokea kijiji cha Tumaini. Kiongozi wa sungusungu hao alienda kwa wakazi wa eneo hilo na kuwaomba watoke ndani ya nyumba zao ambazo ni za nyasi pamoja na udongo, na aliwaomba wakae umbali wa mita 100 kutoka kwenye nyumba zao hizo. Sawa. Sasa ghafla kundi kubwa la sungusungu walitokea wakiwa na silaha za jadi na kuanza kuzichoma moto nyumba hizo, na walikaa kwenye eneo la tukio mpaka walipohakikisha nyumba hizo zote zimeteketea kwa moto. Hii taarifa twende mdogo mdogo uweze kuielewa. Kamanda Kazaba amesema walipopata taarifa hizo walifika eneo la tukio na kuanza kufuatilia swala hilo, na mpaka sasa hivi wameshawakamata watu wawili walioshukiwa kuhusika na tukio hilo, huku wengine wakiendelea kusakwa. Na kamanda amesema chanzo hasa bado hakijajulikana, polisi bado wanaendelea kufanya uchunguzi, lakini alionya wananchi wenye tabia za kuchukua sheria mkononi. Alisema ni tabia inayoweza kusababisha uvunjaji wa amani. Kwa hiyo kwa lolote ambalo litatokea utalipata hapa hapa kwenye News Basement kuona mwendelezo wa hii story. Watu wametolewa nje, nyumba zimechomwa moto na sungusungu, na polisi bado wanaendelea kufanya uchunguzi wao na kubaini hasa chanzo ni nini, kwa nini tukio kama hili limetokea, na kuendelea kutoa onyo kwamba tuache kuchukua sheria mkononi, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuchukua sheria mkononi. Lakini tukiendelea kubaki hapa hapa nchini Tanzania, kama ulipita kwenye mitandao ya kijamii usiku wa kuamkia leo, kuna kipande cha video kinaonyesha watu wakiwa wamemzunguka mtoto huku wakiwa wanamuuliza maswali na yeye anajibu. Kiukweli ukiicheki unaona kabisa dogo yuko very smart, dogo yuko ana confidence ya kutosha, dogo anajibu, yani lolote analoulizwa anajibu, na ilikuwa inahusisha masuala ya kupigana pigana haya. Sasa ni kitu kizuri kwa sababu inaonyesha uwezo wa akili wa mtoto, ndio maana watu wengi walifurahi na wengi walimposti sana sana sana. Lakini kuna kitu tunatakiwa kufahamu, kumbe ni kosa kumrekodi video kwa namna yoyote ile mtoto, iwe kwa manufaa yako wewe au kwa namna yoyote ile. Ni kosa kisheria kufanya hivyo bila ridhaa ya mzazi au mlezi wa huyo mtoto. Sasa News Basement tumepata nafasi ya kuongea na Anna Haenga ambaye ni mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na ametuambia kisheria sasa hasa kiundani ili swala limekaaje. Huyu hapa kwenye News Basement ya Clouds Media.
Kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 mwaka 2009, ni kosa la jinai kumdhalilisha mtoto. Na unapomdhalilisha mtoto, unapotuma mitandaoni picha za mtoto umemrekodi, kama unatuma inatakiwa hiyo kwa maslahi yake, maslahi ya mtoto, lakini sio kutuma tu kutaka kufurahisha umma, kutaka kufurahisha umma kwa kupitia huyo mtoto. Kwa hiyo kitendo hicho cha kurusha picha ya mtoto amemrekodi ni kosa kubwa sana.
Sawa, aliyesikia ndo aliyeambiwa.
Always tuwahifadhi watoto wetu, kwa sababu just imagine mtoto kama yule anakuwa hajui chochote. Wewe unamrekodi, unafurahi, unamuuliza maswali, ndio wewe sio mzazi wake, wewe sio mlezi wake, unaenda unapeleka mitandaoni. Tumeona kesi kama hizi, watu wengi sana wamekuja kuwa sued baadaye. Mtoto akija kukua na kusuu vizuri kabisa, ama jamhuri yenyewe ikiamua kukushtaki inakushtaki kwa sababu umeondoa privacy ya mtoto na vitu vingine vingi tu vya aina hiyo. Kiubinadamu kawaida kabisa, nikuulize swali, upo tayari kumuona mtoto wako anadhalilishwa kwenye mitandao ya kijamii? Upo tayari kumuona mtoto wako bila ridhaa yako anapostiwa kwenye mitandao ya kijamii? Au unamuona tu ghafla kwenye TV bila ridhaa yako? Ama unamsikia redioni bila ridhaa yako? Upo tayari? Unaweza ukaacha komenti yako hapo chini, alafu mimi nitakuja kusema nazo hapo kwenye YouTube channel yetu. Acha komenti yako kama wewe upo tayari ama nawe haupo tayari, na kila kitu kitakuwa fresh sana, kwa sababu tumemaliza kwa mtindo huo kutoka nyumbani plus 255. Nitakaporejea nitakupeleka kwa majirani zetu Kenya plus 254. Welcome again. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ni Clouds Media on YouTube. Fanya kama una subscribe uwe wa kwanza kupata story hizi, au uwe miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kuweza kupata story hizi. Na kutoka Kenya kwa majirani zetu hapo, kama una eneo lako la biashara au nyumba ya nyumbani kwako, ni muhimu sana kuweka ulinzi. Sio lazima uwe wa gharama kubwa, inaweza kuwa ni kawaida tu, lakini hakikisha unajilinda kwa namna moja ama nyingine. Kama una uwezo huo, kwa sababu hili ni swala la uwezo kidogo. Kama una uwezo huo, inashauriwa uweke viulinzi vya hapa na pale, japo watu wengi huwa wanakabidhi nyumba zao kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Sasa kuna eneo moja la biashara nchini Kenya ambalo limewekewa kamera za ulinzi maarufu kama CCTV kamera. Sasa twende tukaangalie namna kamera ilivyowanasa hawa jamaa wakiwa wanaiba kwenye gari la mtu, na utaona kweli kama mtu anaweza kuweka kamera nyumbani kwako ama ofisini kwako, zinakuwa zina msaada wa aina gani? Check this out vile ambavyo ilikuwa. Umeona eh? Kwa hiyo kama una uwezo wa kuweka weka, lakini kama hauna uwezo wa kuweka pia kuna ulinzi shirikishi. Unajua sio lazima CCTV, kuna ulinzi shirikishi. Kunaweza kuwa kuna ulinzi shirikishi mtaani kwako au katika nyumba yako, na ulinzi shirikishi unaanzia kwa majirani. Yaani wewe kuwa mlinzi wa mwenzako, mwenzako kuwa mlinzi wa nyumba yako. Sio kuna ile unaweza kuona mtu anavunja kwenye nyumba ya mwenzako au anaiba kitu cha mwenzako afu unachukulia poa tu, sio cha kwako. No, hiyo haiko sawa kabisa kabisa kabisa. Nadhani kwenye hii video tupate funzo na tujitoe, tupendane, tuishi kwa upendo, itakuwa vizuri. Tuishi kwa ujirani mwema, itakuwa vizuri sana. Nitakaporejea mimi na kudondosha zangu Mwanza, ni hapa hapa Tanzania kwenye News Basement. Hey, we back again kwenye News Basement ya Clouds Media on YouTube. Once again nakukumbusha usiache kusubscribe, ndo kitu chenyewe naweza nikasema hivyo. Subscribe the way inatamkwa, mate kidogo mdomoni inabidi yawepo. Toka jana nilikupromise kwamba tutapata story kutoka Mwanza pale ambapo leo katika ile miaka kusherehekea miaka 20 ya dada mkuu wa taifa Lady Jaydee Commando mwenyewe, binti machozi, na nyimbo zake nyingi sana. By the way, ya kwanza ilifanyika jijini Dar es Salaam, ika happen kinoma noma. By the way, nilikula usuti mmoja hivi Ziza akapendeza pale Mlimani City, lakini kwa sasa imekuwa tofauti kidogo. Ziza yupo pale na yeye atatupa story ya nini ambacho kimetokea, experience yake pale Mwanza na vitu kaa hizo. Lakini News Basement tulifanikiwa kumpata kabla hajapanda jukwani, namzungumzia Lady Jaydee, na tulikuwa na mambo mawili matatu ya kuweza kuzungumza naye vizuri kabisa, dada mkuu ambaye anaweka usiku wa leo historia pale Mwanza katika kusherehekea miaka yake 20 ya kuwa kwenye game. Kwanza, ni lini ilikuwa mara ya mwisho kwake yeye kufanya show kanda ya Ziwa na anakumbuka nini kwa wakati huo Lady Jaydee?
Mara ya mwisho kufanya show kubwa tuseme Mwanza, sio kanda ya Ziwa, kwa sababu huwa nafanya sehemu zingine, lakini Mwanza nilifanya miaka 2 iliyopita, ambapo ilikuwa ni Valentine party ambazo huwa naziandaa mimi mwenyewe. Lakini kipindi hiki ni tofauti zaidi kwa sababu ni miaka 20 ya Lady Jaydee na ni shows ambazo nimeamua ziende kwenye mikoa mikubwa kwa ajili ya watu ambao ni wapenzi wangu wengi walikuwa wananihitaji wapate hiyo burudani. Na tutakuwa hapa Rock City Mall, eneo la parking.
Kwa hiyo niwakaribishe sana Ijumaa ya leo, usiku wa leo kuanzia saa 2 usiku, wakaribia hapa tusherehekee kwa pamoja Rock City Mall parking area.
Okay. Lady Jaydee yeye ni mtu wa kanda ya Ziwa. Kama yeye ni mtu wa kanda ya Ziwa, ni vitu gani hasa anapenda anapokuwa ukanda huo sasa, hiyo kanda ya Ziwa?
Nikiwa kama mtu wa kanda ya Ziwa, si vitu vigeni sana huku, kwa sababu sehemu unayotoka tamaduni zenu zinakuwa zinafanana. Hivyo basi niwakaribishe tu watu wote ambao ni wako upande huu wa Mwanza, Rock City, Rock City Mall, wafike hapa usiku kwa ajili ya burudani. Chakula cha huku ndo kitu kinachonivutia zaidi, kwa sababu samaki wa huku ni tofauti na samaki wa sehemu nyingine yoyote ile.
Aha, sawa. Na kuna uwezekano wa kuzunguka kwenye maeneo mengine ya kanda ya Ziwa kama vile mkoa kama wa Mara, kwa sababu ndio nyumbani sasa huko. Eti kuna uwezekano huo?
Uwezekano wa kwenda kuperform sehemu nyingine huku kanda ya Ziwa inawezekana pia, ila kila kitu ni maandalizi, na ishu kubwa kama hizi zinahitaji maandalizi ya muda mrefu. Sio kitu tu cha kusema labda kwa sababu nimefika Mwanza nitoke basi niende sehemu nyingine kwa sababu niko kanda ya Ziwa. Hatupendi kufanya kitu ambacho kitawaangusha watu au kitawasikitisha kisiwe kizuri. Kwa hiyo tunahitaji maandalizi sana. Nafikiri hilo nisiliongelee, ila cha msingi nizungumzie tu show ya leo. Na kanda ya Ziwa Mwanza ni kama sehemu ambayo iko karibu na sehemu zote. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kutoka baadhi ya maeneo ambayo ni karibu wakaja kushiriki na sisi usiku wa leo. Niwakumbushe tu leo Ijumaa ya tarehe 18 tuko hapa Rock City Mall, eneo la parking, kuanzia saa 2 karibu saa yoyote ile tutakuwa tuko tayari. Karibuni sana.
Sawa, aliyesikia ndo aliyeambiwa na aliyetazama ndo aliyeshuhudia kutoka Mwanza. Mwanza. By the way, tukikutana hapa siku ya Jumatatu tutaicheki vizuri kabisa hii show vile ambavyo imeenda, kwa sababu good enough mtu kama Ziza yupo kule na timu nzima ya CMG ipo pale. Tutaicheki hii show vizuri kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So wakazi wa Mwanza weekend hii hapa nataka kuamini itakuwa nzuri sana, na wakazi wa jijini Dar es Salaam pia kuna events za kutosha nyingi. So weekend hii huenda wewe ukachagua mwenyewe kwamba uende sehemu gani, ukale bata la namna gani, lakini pia kuna wengine watachill home, najua kuna wengine wataenda kukaa na familia, kuna wengine tu watafanya mishe zao zingine, wengine weekend ndo weekend ya movie, kwa movie na yeye, yeye na movie. Chochote ambacho utakifanya as long as unakifanya kwa nia njema, mie na kiunga mkono kinoma noma. My main man Haugens Kisanga ni moja kati ya washikaji ambao wanatisha kinoma noma kwenye upande wa kamera, editing na vitu kaa hizo, ye katisha na leo hii. Lakini Ray Sam ndo producer wa hii kitu, kaleta hizi story na umezipata vizuri kabisa kupitia Clouds Media on YouTube. Mimi naitwa Tei kwa niaba ya pacha wangu Ziza ambaye yuko Mwanza. Mwanza. Endelea kutazama Clouds Media, endelea kusubscribe, endelea kuwa mwanafamilia, endelea kuwa mtu poa sana. Naomba nikutakie usiku mwema, naomba nikutakie time njema, naomba nikutakie weekend njema. Till next time, yo. I'm out.